Inakuwa sija siku hadi siku. Sasa limefika too much.
Mm.
Maisha yetu asilimia
Ngoja nikakae huko na dokta kama wao mmemkimbia.
Nakunywa dawa zangu huku na
Lakini hebu nisaidie kidogo, mnakaa nyumba moja au mnakaa tofauti?
Sisi tunakaa nyumba moja.
Nyumba moja.
Ndio.
Okay, kwa hiyo muda mwingi mko pamoja,
Haya, muda mwingi tuko pamoja.
mko pamoja. Ukimtazama, acha tatizo la kula, au ukimtazama tu tokea uanze kumpigania hadi leo, kitu gani unakiona wewe kama wewe?
Naona kuna tofauti kubwa,
Mm,
yuko fiti.
mm,
Shida iliyotokea kubwa ni shida ya mfumo wa direction ya tumbo.
mm,
Yaani kwa mfano asubuhi nimekunywa chai pale nyumbani kidogo, nikapasua na kipande cha tunda kilikuwa kwenye friji nikala, da, mpaka sasa hivi nakitoa.
mm.
Yaani mfumo wa tumbo.
Mi naulizia kuhusu mazingira yake yote jinsi yalivyo, yani ukitizama kwa ujumla, yani si unaweza ukakaa ukapata nafasi ukamtizama vizuri, kwa sababu unaishi naye, unatizama hali ikoje, yani ukimtizama kila hatua.
Kuhusu lile tatizo alilokuja nalo. Hatua kwa ujumla, kutokana na tatizo ambalo tulijia nalo hapa, hali ilikuwa nzuri, naendelea vizuri kweli, na yeye kaimprove na shughuli zake anafanya bila shida,
Mm,
bila shida, wala ile kuchoka kusema amechoka kutembea au amechoka kusimama, hapana.
mm, mm,
Sasa nasema tatizo ambalo limekuja kujijenga hapo ni hili la mfumo wa chakula wa tumbo,
mm, mm,
Alafu
alafu anakohoa kidogo tena ile asubuhi tu, asubuhi ndo anakohoa kohoa, anabanja banja sana.
mm, mm,
Lakini kulikuwa na nani, kuna kitu kilikuwa kinanikerakera hapa kwenye koo.
mm, mm, mm,
Ndio hicho kilikuwa kinakuja. Alafu isitoshe leo unajua jana sikula, nilikula kwa shida shida kweli jana.
mm, mm,
Baada ya kula nikasema sasa nisipokula kwa shida, nikala kwa shida kidogo kidogo, maana hata ninapomeza nasikia kinakushuka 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 kama kuna maumivu fulani.
mm, mm,
Nilipomaliza kula nikanywa dawa zangu, kwa sababu nzuri jana nilishinda nyumbani, nikala dawa zangu mapema tu taratibu taratibu.
mm, mm, mm,
Lakini sasa kile chakula naona kama mmejeko wa chakula na kama ni mdogo mdogo.
mm, mm,
Sasa asubuhi nimeamka najisikia ovyo ovyo. Unajua kama mmejeko wa chakula ukiwa sio mzuri, mwenyewe hata unasikia roho unakuwa hauko vizuri, unakuwa hujakaa sawa.
mm, mm, mm,
Sasa nani, asubuhi nimeamka
mm,
nimeanza kukunywa kwanza kikombe changu cha uji, ndio nikala ile dawa ya ile ya kunywa ile ya nani ile ya chai ile ya viungo.
mm, mhm, mm,
Ndio baada ya hapo kwa kweli kabla sija nini nimeharisha ile mimi hapa ndipo nimepiga
mm, mm, mm,
nimenani sana. Sasa nikaona sasa nikachunguza, si lazima ujichunguze kwanza.
mm,
Nikaona kumbe ile dawa ndio imetoka.
mm, mm,
Naona kama ile dawa si kama iko ya rangi ya brown brown.
mm, mm.
Kwa hiyo
Uji umepikaje uji?
Uji
Wewe pumzika tu pale.
Uji sina shida ya kusema kutokusimama.
Mm.
Nashukuru Mungu kwa hilo wewe.
Mm. Uji umepikaje?
Uji si uji wa lishe tu.
Alafu nihadisie namna unavyotumia dawa mwanzo mpaka mwisho, yaani ile safari ya asubuhi mpaka unafika jioni, dawa unatumiaje?
Dokta, kuanzia asubuhi mimi nikiamka asubuhi, kitu cha kwanza kama ulivyoniambia hawa, kwanza ni dawa bila chochote.
Mm. Mm. Mm.
Naangalia kama kuna chochote, aidha kama kuna kauji na kunywa sana sana kauji, au kama nimepika mtoto wangu mbaki wa chupa, ndio napata kikombe tu, ndio naanza kuweka hizo dawa.
Mm. Mm.
Saa 1 na kunywa ile ya ile ya viungo ile.
Mm. Mm. Mm.
Nikikaa Saa 2 nachukua uji kidogo tena nakoroga
Mm. Mm. Mm.
ile uji kama kile kizibo cha kile chupa ndio nakipima na koroga na uji na kunywa.
Mm. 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 Mm.
Kisha kunywa nikikaa tena ikiendelea endelea, saa 3 ndio kama hii ya saa 9 nilikuwa nakunywa hapa, ndio nakuwa tena nakunywa kikombe kimoja na nusu.
Mm. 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 Mm.
Basi ndio nasubiri tena, naendelea shughuli zangu, nasubiri mpaka saa 9 ikifika ndio nakunywa tena hii ya nani ile ya kijiko mfuto.
Mm. Mm. Maji unakunywa kiasi gani kwa siku? Maana unatakiwa unywe maji saa 12 asubuhi lita 1, saa 12 lita 1. Maji unakunywa?
Sasa maji nilikuwa nakunywa sana, lakini siku hizi tangu naona kama nikinywa
Mm.
Sema tangu lini hii nani iende iwe mbaya.
yaani nakuwa kama nikinywa kama siku moja. Mimi nina tabia hata ya kuamka usiku na kunywa maji.
Swali langu ni saa 12 asubuhi unakunywa maji, saa 12 jioni unakunywa maji.
Hapana, sijaweza kunywa kwa kweli, sijaweza kunywa.
Sasa huoni kama utaratibu unauvuruga? Na kwa nini kila siku mimi na wewe tunazungumzia utaratibu? Tunachelewa kufika ambapo tunapotaka kwenda. Kwa mfano leo
Mm.
ukitizama kipimo chako cha leo tuko mwishoni kabisa, lakini tunafika hapa ni kwa sababu tu ya umakini wako kutokuwa mzuri. Tatizo ni nini hasa? Maana ungekuwa mtoto mdogo tungesema umri wako nao unachangia, lakini wewe mtu mzima, afya yako si ya mtu mwingine, kwa sababu kila wiki tukipima tunaweza kujua nini cha kubadilisha, nini cha kutobadilisha.
Mm.
Unaona? Kwa mfano mpaka sasa una dakika 7 ndio mstari unaanza kujitokeza wa positive, lakini kwa kuna ina maana tungeona hizi wiki 2 tungeshauri cha kufanya.
Kwa hiyo kutokuja mapema nako pia
Tatizo ni nini?
Dokta, niombe kitu kimoja.
tatizo.
Chonde chonde. Hapa nilipo nimeishiwa nguvu. Mimi nimwombee mtu kwako, naleta kigodoro cha namna hii. Fanye fanye usafi hapa, sitoweza tena, siwezi kwa kweli.
Tatizo ni kitu kimoja, tatizo ni kitu kimoja. Si unaona mimi nikiingia humu ndani, kutoka kwangu humu ndani ni saa 1. Unajua hata hapo sifiki, kwa sababu nikikaa naongea na huyu, naongea na huyu, naongea na huyu. Kwa hiyo kuna sana kutokea umefika hapa na simu 5 sijazipokea. Kwa hiyo kwenda kumtizama mtu anatumia dawa au hatumii.
Sio kumtazama, najua akikaa sehemu ambayo hata hangaika na kitu kingine chochote kile, itakuwa inasaidia
Sasa hebu niambie biashara gani mnafanya kiasi kwamba yeye akikaa nyumbani biashara itakufa?
yeye mwenyewe. Hata akikaa nyumbani yeye mwenyewe, hata zile shughuli za nyumbani zenyewe zinamtosha kufuruga.
Biashara sinaenda.
Hata ukimwambia kaa nyumbani leo, zile shughuli za nyumbani zinamfuruga.
Kwa nini?
Akikimbilia kazini nazo zinafuruga.
Mi nafikiri
Niombe tu wiki 2, tazilipia kila kitu, kila kitu.
sawa. Sisi hatuna kitu, si hatule, hatufanyi kitu, si tupo tu, maana hakuna cha kulipa. Sisi hatuna muda wa kula, hatuna muda wa nini.
Maana sasa na hili tatizo la tumbo tena
Mashio,
Mimi
na
ninavyoona kama umakini utafuatwa wiki, sioni kama kuna sababu ya kuwa bado mgonjwa, kwa sababu
hiyo wiki naomba nimwache kwako.
sema Mashio, sema tu ngoja nijipige loki mwenyewe.
No, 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 hamna cha ngoja. Wewe unasema ngoja tu, sihitaji tena ngoja.
Acha nijipige loki, sifanyi chochote. Hata Kailia haendi shule sasa hivi.
Ngoja niongee, niombe, nimwombe kakaangu hapa.
Mashio hata karibu hapa bwana
Ngoja nimwombe kakaangu, hata ikiwa karibu, hata ingekuwa no, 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 hapana, hapana, mi nimechemka.
Mm. Nita nani, nitajitahidi, nitajinani.
Maana sasa hili ni tatizo lingine tena ambalo limetokea. Ile la kwanza tunalichakazana tuliondoe, limetokea hili lingine. Hili ni tatizo sasa. Ukisema bado, maana kila siku nasema hapana, nitakuwa makini, nitakuwa makini. No, sipendi tena, sitaki tena.
Na
Bora
Moshi mnaenda lini?
Kwenye kusherehekea sikukuu.
Hatuwezi kwenda.